Watu wawili wazito katika nchi wamekutana leo hii katika nyasi za uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kuweza kutoa burudani, lakini pia kuweza kurejesha kile ambacho wamekipata kwa jamii, kwa maana ya kwamba kukusanya na kuweza kupeleka kwa watu ambao wana uhitaji wa kile ambacho wao wanaweza kukichangia. Wazuri ambao wana majina lakini pia wana uwezo wa kusakata kabumbu, hivyo tunatarajia burudani ya maana tu. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ambaye ametoka kutoa ubingwa akiwa na Simba Sports Club kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine kama Serge Pascal Wawa, wao wapo na wanataraji kutoa burudani leo kwa upande wa Team Kiba. Team Kiba pamoja na Team Samatta, Kevin Patrick Yondan akiwa sambamba pia na Haruna Moshi Shaban, Thomas Ulimwengu pamoja na Erasto Edward Nyoni wanaunda Team Samatta leo hii. Na nikwambie tu kwamba katika mchezo wa msimu uliopita wale ambao walicheza na katika msimu huu pia wamo kwenye kikosi ama kwenye vikosi vya timu mbalimbali ni pamoja na Abdu Kiba kwa upande wa timu Kiba, lakini Abdi Banda alikuwa pia msimu uliopita, Simon Happy God Msuva alikuwa msimu uliopita, leo pia yupo. Ibrahim Ajib Migomba alikuwepo na leo pia yupo, kama ilivyokuwa kwa Mohamed bin Slum na Tundaman. Lakini pia kwa upande wa timu Samatta, Juma Kaseja alikuwamo, Yondani alikuwepo, Thomas Ulimwengu alikuwepo, Haruna Moshi Shaban, Athmani Dichuji pamoja na Amri Kiemba, Ramadhan Baba wawili. Hawa walikuwepo wote katika mchezo wa mwaka jana katika uwanja huu wa Taifa, na leo pia wapo katika timu zao hizo hizo. Unaweza ukaona Aggrey Morris Ambrose alitoka jana Lindi kutoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na leo hii kwa kuheshimu wito wa kile ambacho kinafanyika hapa na Sama Kiba Foundation amekuja na anacheza katika kikosi ambacho kinaanza kwa upande wa timu Kiba. Shiza Ramadhani Kichuya, nyota ambaye anakipiga katika ligi kuu ya kule nchini Misri, yumo katika kikosi pia, wakati waamuzi wakiwa wako tayari kabisa na utayari wa kutosha tu. Naam, hawa ni timu Samatta. Jerry Santo, nyota zamani wa Simba na Azam FC Kenya, huyu ambaye yupo leo hii katika kikosi cha timu Samatta. Hakika burudani itakuwa ni ya kutosha kutokana na jinsi ambavyo timu zote mbili zilivyojikusanyia wachezaji wa maana. Hao ni timu Samatta wakiwa wanapata picha ya pamoja. Kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ni lazima. Naam, anamaliza na anapuliza kipengo kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa hisani, timu Kiba dhidi ya timu Samatta katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Jerry Santo, Juma Abdul Jafar Mnyamani. Haya, weka mpira moja mbele kule sasa, Simon Epikodi Msuva, lakini anakaa vizuri mlinda mlango Juma Kaseja Juma. Haruna Niyonzima aliweka pasi moja nzuri. Haya, hayo ni mambo ya Haruna Niyonzima. Weka mpira moja ndani huku Kiba alitaka kupiga acrobatic, nahodha wa timu Kiba Ali Kiba mwenyewe imekataa ile pasi safi sana ya Haruna Niyonzima, alikwenda akaikuta akapiga acrobatic na mguu wake wa kushoto, akataka kuonesha makeke. Anacheza nafasi ya ulinzi wa kushoto leo Shiza Ramadhani Kichuya amepokwa mpira ule na Thomas Ulimwengu. Eka pasi moja chini chini huku imeachwa, nafasi bado, penalty. Osman Kazi amefunika mkwaju wa penalty kwa timu Samatta. Alikwenda kuwekwa chini, lakini ni mpira ambao ulionekana kama umedandama kwenye mkono wa Aggrey Morris Ambrose, na jicho la Osman Kazi likaona hivyo, akafunika mkwaju wa penalty. Ni kazi sasa kwa Aishi Salum Manula kuifanya timu Kiba kuwa salama. Anakwenda kupiga, weka bao la kwanza pale kwa timu Upande wa pili, kila upande utachukua sura yake sasa. Anayenuna hapa saizi atanuna, anayecheka atacheka. Mlinzi wa kimataifa wa Tanzania na kipiga katika klabu ya Nkana alikwenda akampoteza mlinda mlango wake wa zamani Aishi Salum Manula, akaijaza upande wake wa kushoto, wakati Manula akienda upande wa kulia. Kichuya wamepita watu wawili, amepenyeza ile kwa MK14. Meddie Kagere ameweka mtu toba huku, anakaa vizuri Juma Kaseja. Walikutana mshambuliaji na beki wake Meddie Kagere na Erasto Edward Nyoni, akamweka mtu toba huku, lakini akaja akakaa vizuri Juma K Juma anacheka. Imefika kwa Farid Musa, anageuka Mricho Khalfan Ngassa, Anko ameiacha kwa Samatta, Haruna Moshi Shaban, Thomas Ulimwengu amepita kwa kasi sana ile. Samatta! Siku zote msiba unaanza na mfiwa, alafu waombolezaji ndio wanafuata kulia. Mbwana Ali Samatta, le champion himself, nahodha wa team Samatta, akiandikia timu yake bao la pili dhidi ya team Kiba na kutuliza kabisa zile kelele za yo yo. Build up safi sana ilifanywa na Thomas Ulimwengu, akaujaza mbele ule uswahiba kama ulirejea wa TP Englebert Mazembe. Ilitoka kwa Thomas Ulimwengu ikatua katika mguu wa nahodha na kujaza wavuni, akiruka bila mafanikio Aishi Salum Manula, wakiandika bao la pili team Samatta, kwenda kumpa pole pole kaka Manula. Ni mtoto wa Gisenyi Rwanda. Ibrahim Ajib Migomba, mzee wa makorokoro, jaza mpira moja ndani huku Msuva MK14 umekwenda juu, anapoteza nafasi ile top scorer wa TPL Meddie Kagere. Ilikuwa nafasi ya kuiandikia bao la kwanza team Samatta, alikwenda akaslide akaukosa Simon Msuva, ukamkuta MK14, lakini mpira wake haukuweza kulenga lango. Ongozo wa mbili, watakula ngapi ama itakuwaje matokeo? Ngoja tuangalie. Ibrahim Ajib Migomba, wamepita watu watatu, amewekewa Simon Msuva. Simon Happy God Msuva anawarejesha team Kiba, na sasa zile yo zinaweza kusikika kutoka majukwani. Bao la kwanza wakiandika team Kiba, pasi ya kupenyeza ya upendo mno kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba ambaye amemaliza TPL kwa kuwa kinara wa kuassist. Anakuja kuandika assist nyingine katika mchezo huu wa hisani kumwekea Simon Happygod Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Maridadi sana ile, akenda akamnyosha mbavu Juma Kaseja bila kucheza hivi sasa, kama fomu imemkamata sana hivi. Haya, umewekwa mrefu sasa kwa Simon Happygod Msuva, nafasi ile kwa Ndemla, ameupenyeza Kagere! Team Kiba amerudi. MK14, nyasi za uwanja wa Taifa zikiumia, burudani ikitoka kwenye majukwaa ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. MK14 akiandikia bao la pili team Kiba, watu wakifumba jicho. Iliyekwa pasi ile Ndemla akaona hapana, akaiweka kwa top scorer wa TPL MK14 Meddie Kagere, ambaye anaiandikia bao la pili team Kiba kwa fataki bakora ambayo imemshinda mlinda mlango Juma Kaseja na kuwaonesha team Samatta kwamba mimi ni mfungaji bora wa TPL. Haya.
Simon Happy God Msuva ameiweka pembeni kule. Ali Kiba sasa amepita MK14. Kiba anataka kumjaribu mlinda mlango Juma Kaseja, kamwambia hata kama ni mfupi sio kihivyo. Alikwenda anataka kuchepa ule mpira, lakini akawa yuko makini zaidi Juma Kaseja na kukamata kwa utulivu kabisa. Ibrahim Ajib Migomba. Ali Kiba anapokwa umiliki wa mpira, anakwenda kuvamia mgongo wa Haruna Moshi. Moshi anaondoka na kabumbu, weka mpira moja ndani kule, cheza mlinda mlango Aishi Salum Manula, Tanzania 1. Alikwenda kuchukua umiliki wa mpira kwa Ali Kiba. Haruna Moshi Shaban akautenga ule mpira kwa Mrisho Khalfan Ngassa ambaye aliachia kombora. Anaweza akafanya na hii, ngoja tuangalie. Anaujaza mpira moja ndani kule, anacheza Serge Pascal Wawa. Kona ndugu yule yule Isa Rashid Baba Baya anaiweka tena chini chini. Wanakaa vizuri timu Kiba, anaondoka na mpira sasa. MK14 amekwisha weka pembeni kule kwa Simon Happy God Msuva. Maridadi sana ile Erasto Edward Nyoni, lakini bado Msuva anaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Ametoka mlinda mlango Juma Kaseja, amekwenda kucheza ndivyo sivyo. Juma K Juma amekwenda kumweka chini Ibrahim Ajib Migomba. Inakwenda kutoka kadi ya manjano kwa Juma Kaseja, na mzaha ukiwa unaendelea kwa Kaseja kwenda kwa Osman Kazi mwamuzi. Inambidi acheke tu Ibrahim Ajib. Alikwenda kumwacha Erasto Nyoni, mlinda mlango Juma Kaseja akaona bora aende akamalize kazi mwenyewe. Alivyotambukwa akasema hapana. Anaweka ndani huku Msuva. Mawasiliano hayakuwa mazuri na alikuwa kwenye nafasi nzuri sana. Huyu ni kocha wa Team Kiba Edward Tamayo. Ibrahim Ajib ameuacha pembeni kule kwa Shiza. Jaza mpira moja ndani huko. Anauacha upite. Anamiliki sasa Ali Kiba. Anamkomba mtu huku, anaweka uta Kiba anakamata. Nani? Anasema uwekwe hapo ni goal kick. Captain Kiba alikuwa akitaka kufanya jambo, alikwenda kumkomba Isa Rashid sambamba na Farid Musa, akauchapa kofi lakini kenda nje kabla ya Juma Kaseja kukamata nafasi. Weka ndani kule, anaweka kambani Thomas Ulimwengu. Naam, ni bao la tatu. Thomas Ulimwengu anaiandikia Team Samatta bao la tatu. Wanachukua tena uongozi wao na kunyanyua mashabiki wa Team Samatta, wakigeuka nyuma na kuonyesha mgongoni kwamba sisi ni Team Samatta. Wakati Captain Kiba akipoteza nafasi kwa upande wa timu yake, shambulizi la kujibu kwa upande wa Team Samatta likajibu, na huku kidedea kikiendelea, watu wakiendelea kuvunja vunja, somo ikiendelea kuwa nyepesi. Alichukua mwenyewe wawili watatu Thomas Ulimwengu akamwachia Mrisho Khalfan Ngassa. Samatta akauacha kwa Ngassa, Ngassa akaudondosha tena kwa Ulimwengu, na Ulimwengu akapeleka ulimwengu mzito sana kwa Aishi Salum Manula, akauweka kwa pani ule mpira na kuiandikia Team Samatta bao la tatu. Haya, mabao matano tayari yamekwisha shuhudiwa katika mchezo huu wa leo. Ukumbuke kwamba ni mchezo wa hisani, ni kampeni ile ya Nifuate inayoletwa na Samakiba Foundation, taasisi ile ya Samakiba, ushirikiano wa Mbwana Ali Samatta na Ali Kiba, kwa lengo la kuweza kuisaidia jamii kwa watu ambao wana uhitaji, wakicheza mchezo huu kama sehemu ya kuweza kukusanya fedha na kuweza kutoa mchango huo. Farid Musa anauacha kwa Mbwana Samatta. Haruna Moshi anaweka pembeni sasa huko kwa Farid Musa, jaza mpira moja ndani huko, nafasi Samatta!
Yamekamilika yale ya msimu uliopita ama ya mwaka jana. Mguu wa Mbwana Ali Samatta, mguu wa mshambuliaji wa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji, top scorer wa KRC Genk, unatumika tena kuweza kuiandikia Team Samatta bao la 4. Pasi safi sana ya Faridi Musa ikaenda kutulizwa na Jerry Santo na ikamaliziwa na Mbwana Ali Samatta. Kusharusha Isa Rashid na kinapulizwa kipenga kuashiria kwamba kipindi cha kwanza kinamalizika. Dakika 40 za kwanza zinamalizika za mchezo huu wa hisani kati ya Team Kiba na Team Samatta. Juma Kaseja, mlinda mlango wa Team Kiba, ambaye ameruhusu mabao mawili katika mchezo huu wa leo, na Team Kiba wakishauriana, Juma Abdullah akijaribu kueleza jambo wenzake kwamba ni wapi walikosea kiasi cha kuruhusu manne katika mchezo huu mpaka hivi sasa. Simon Happy God Msuva akiwa ni mmoja kati ya wafungaji wa moja kati ya mabao mawili ya Team Kiba, na Thomas Ulimwengu akicheka akifunga moja na kuasisti moja kwa upande wa Team Samatta. Wakipeana ushauri kwanza, Haruna Niyonzima akijaribu kushare ama akijaribu kutoa kile ambacho anaweza kukitoa kwa timu yake ya Team Kiba, kwamba ni wapi ambapo walikwama kiasi cha kutopata mabao mengi, lakini pia kuruhusu mabao manne. Ili ni moja kati ya hayo ambalo lilitokana na mkwaju wa penalty. Ni mpira ambao ulionekana na mwamuzi Osman Kazi kwamba umedandama katika mkono wa Aggrey Morris, na Hassan Kessy Ramadhan, nyota wa Nkana FC ya kule Zambia, akaiandikia bao la kuongoza Team Samatta. Na hapa Thomas Ulimwengu akarejesha tena ule ushirikiano wao waliokuwa nao kule TP Mazembe wakati huo na kumtengenezea Mbwana Ali Samatta aliandika bao la pili. Kurejea kwa Team Kiba kulitia mashaka kidogo, wakati Simon Happy God Msuva akiandika bao la kwanza kwa Team Kiba, bao la pili maridadi mno likitoka katika mguu wa top scorer wa TPL MK14 Meddie Kagere, ambaye alilevel scoreboard, lakini baadaye wakaja kuandika bao la pili, bao la tatu kupitia Thomas Ulimwengu, mshambuliaji wa JS Saoura ya kule Algeria, akaiandikia Team Samatta bao la tatu, na hili ndilo bao ambalo lilifunika ndoo ya mabao katika kipindi hiki cha kwanza kutoka katika mguu wa Mbwana Ali Samatta. Na kipindi cha kwanza kinamalizika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Half time, Team Samatta 4, Team Kiba 2. Tukutane kipindi cha pili. Mchezo wa mwaka wa pili mfululizo ukichezwa kwa lengo lile lile la kuweza kusaidia jamii, na kipindi cha pili ndio kinaanza. Ni Team Samatta dhidi ya Team Kiba katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakati Team Samatta wakiwa wanaongoza. Cheza maridadi sana ile Isa Rashid, na kwa mpira moja ndani huko anakamata mlinda mlango Juma K Juma. Kesi anajaribu kumpangusa mmoja, ameweka kwa Samatta, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Farid Musa weka ndani huko, gonga post ile. Haya, wanachukua umiliki wa mpira sasa Team Kiba kupitia Ibrahim Ajib. Kevin Pius John alitaka kufanya balaa hapa, kwa mpira mmoja safi na Farid Musa akaenda akaukuta kinda huyu wa Serengeti Boys Kevin John, wakimuita Mbappe, hazina ya Tanzania hiyo. Ibrahim Ajib akienda bench na akionekana Faisal Salum Abdallah pamoja na Abdi Banda wa Shemeji wakichukua nafasi kwa upande wa Team Kiba.
Ameingia kwa kwanza foul Faisal Salum Abdallah kwa Juma Abdul Jafar na Niyonzima. Kuna mafundi wawili katikati mwa uwanja kwa timu Kiba sasa, Faisal Salum na Haruna Niyonzima. Kwa MK14 ameweka kwa Ali Kiba. Kiba amecheza mlinda mlango Juma K Juma na ni kona kwa timu Kiba. Alitaka kufanya jambo nahodha Ali Kiba kuwarejesha timu Kiba mchezoni, lakini amekaa imara mlinda mlango Juma Kaseja. Shiza Kichuya kona moja ndani huko, anauparaza mlinda mlango Juma Kaseja. Banda, mpira wake unakwenda nje. Alijaribu akapiga pembeni kule, kama si uimara wa mlinda mlango Juma Kaseja, basi nahodha angeiandikia bao la tatu timu yake ya timu Kiba. Mbwana Ali Samatta imewekwa moja ya kupenyeza kwa Kevin Pius John, anajaribu kuingia. Kevin John anafinya, ameutenga tena kwa kaka yake Mbwana Ali Samatta na role model wake Kevin John. Ugonga posti umerudi, utaua wewe mtoto bado we Chuji. Hey. Baupara alitaka kuwa mtu Baupara. Samatta aliutenga wa Kevin John, alidash moja akapiga fataki ambayo ilikwenda kugonga posti upande wa kulia, lakini Chuji akaja akaukuta na yeye akatandika. Mlinda mlango Aishi Salum Manula akafanya kazi ya ziada. Amri Kiemba anaonekana kutaka kuchukua nafasi kwa upande wa timu Samatta, na Thomas Ulimwengu anaonekana kwenda bench kenda kumpongeza kocha wa timu Kiba. Farid Musa naye anakwenda bench, nafasi yake inachukuliwa na Amri Ramadhan Kiemba, baba wawili. Agri Morris anaudhibiti katikati yule Kevin Pius John, yeye na CG Pascal Wawa atafanyaje? Anautenga kwa Mbwana Ali Samatta. Amecheza imara mlinda mlango Aishi Salum Manula, Tanzania 1, kumdhibiti nahodha Mbwana Ali Samatta. Kevin John anaonyesha uimara wa hali ya juu na ukomavu wa hali ya juu. Alikwenda akatenga pasi moja safi sana kwa Samatta ambaye alipiga na mguu wake wa kushoto. Uimara wa Aishi Salum Manula. Kikoi hapa Erasto Nyoni anamwambia wewe Alikiba, wewe sio kwamba beki unaona kwamba sina vitu, ninavyo. Bwana Samatta amebadilisha upande pembeni huku kwa Hassan Kessy Ramadhan, anauomba Amri Kiemba, amewekewa Chilunda, Kiemba, Shaban Idi, Hassan Kessy kwa Shaban Idi Chilunda, anauacha kwa Kiemba, Kevin John, Hassan Kessy kwa Kevin Pius John tena. Hii inayofanyika hapa sasa ni burudani, kunyanyua majukwaa sasa. Juma Kaseja kwa Amri Ramadhan Kiemba, Hamed Samatta, Athmani Dichuji, hizo chukua nipe, weka uache. Iso Rashid, Chilunda, aya vya Kispaniola hivyo. Amri Kiemba amepokwa mpira na Ali Kiba, watatu akishambulia, lakini anakaa vizuri Kenneth Wilson Juma, na anachukua tena umiliki wa mpira timu Samatta. Athmani Dichuji, Kenneth Juma, Isa Rashid, pasi yake imepokwa na Juma Abdul Jafar. Faisal Salum ni wakurushwa kuelekezwa timu Kiba. Samatta anampiga mtu mwamvuli yule mrefu Amepita Amri Ramadhan, Kiemba ameutenga nafasi. Oh! Kevin Pius John anakwenda kukumbatiana. Angalia hiyo picha inaonekana hapo, mtu na role model wake. Kevin John anakwenda kuiandikia bao la tano Team Samatta. Angalia ilivyotengenezwa. Amri Kiemba aliangalia, akaupenyeza ule mpira ukamkuta bwana mdogo ambaye ana kila aina ya sumu, akawenda akaiweka mahala ambapo ni kuku tu huwa ndio anataga. Bao la tano kwa Team Samatta mwaka huu limezidi moja, lakini bado haujakwisha. Kevin Pius John Prospectus ana kila sifa ya mshambuliaji, ana kila sifa ya ukomavu. Mbwana Samatta ameamua kumjumuisha katika timu yake ya Team Samatta kwenye mchezo huu, na anaonesha makali yake kwamba tu sio tu kwamba anafanya makubwa akiwa na Serengeti Boys na vijana wa miaka 17, lakini hata akicheza na kina Serge Pascal wao na Aggrey Morris ana uwezo akafanya vitu. Faisal Salum anachezeka madhambi na ni free kick kwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Faisal Salum, kibendera kiko juu kuashiria kwamba palikuwa na ishara za kuotea. Simon Msuva alikushaweka kambani, lakini kibendera cha line 2 Yusuf Mwanya kikawa kiko juu kumkatalia. Komola ajaribu kuweka mpira nafasi ile kwa Kiba, wanakaa vizuri Team Samatta. Kiemba, Chuji kwa Kenneth Wilson Juma, umeachwa maridadi sana na Kevin Pius John. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Faisal Salum amepenyeza, Simon Happy God Msuva, la tatu, anaandika bao la tatu kwa Team Kiba. Simon Happy God Msuva akiwa sasa ameweka kambani mawili, akionyesha kwamba anacheza mpira wa kulipwa kunako klabu ya Difaa Hassan El Jadidi ya kule Morocco. Ilipenyezwa pasi safi sana na fundi Faisal Salum Abdallah, ukamkuta Simon Msuva ambaye alikwenda kumchagulia pa kulala Kabali Faraj, na akauweka upande wake wa kushoto ukajaa wavuni na kuiandikia Team Kiba bao la tatu. Abdu Kiba pamoja na James Msuva akiwa anaingia. James Msuva akichukua nafasi ya kaka yake Simon Happy God Msuva kwa upande wa Team Kiba, wakati Tundaman naye pia akichukua nafasi ya Aishi Salum Manula, mmoja kati ya wanamuziki ambao wana kipaji cha soka, akienda kuchukua nafasi ya ulinda mlango Tundaman. Yuko kona moja ndani huko, anaumiliki Chilunda, lakini anakamata Tundaman akionyesha mbwembwe zake baada ya kuingia tu kwa upande wa Team Kiba. Ali Kiba amekusha eka moja pembeni huku, sasa yuko onside. James Msuva ameutenga Kiba kama anakwenda kumtaka radhi hivi James Msuva, naonekana kama vile msuli umemkamata, anaomba sabu captain.
Vitu viwili tofauti. Papirin, shughuli imekwisha. Kevin Pius John ameutenga pembeni, Chilunda bado weka ndani kule, Tundaman anakamata. Wera wera anapongezwa na Sultan Saji Pascal Wawa. Tundaman akionyesha kwamba sio maiki tu ambayo anaweza kuitumia. Alipiga Shaban Idi Chilunda akadaiva kadaka ukamtoka, wakati Kevin Pius amekwenda kucheza ule mpira akaruka tena na kwenda kukamata mpira ule. Wow, hatari kweli kweli. Ni burudani aina yake katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na mashabiki wakiwa wanashangilia anachokifanya Tundaman. Haya, Ali Kiba akienda kule kuwapongeza mashabiki ambao wamejitokeza kuipa support timu yake licha ya kwamba yeye vitu vimekwisha kataa, akienda kutoa hai kwa mashabiki King Kiba na kuambia hata kama tumefungwa 5 mpaka hivi sasa, lakini Paberin. James Msuva. Haya, pasi hiyo ingiza mpira moja ndani huko, anakamata mlinda mlango Kabali Faraj. Haya, papapatu bado inaendelea, wakitafuta chochote kitu Team Kiba. Tuta unafunikwa mkwaju wa penalty, nafasi ya bao la 4 kwa Team Kiba, wakienda kulalamika kina Alex Masawe, lakini tayari inafunikwa kwamba ni mkwaju wa penalty. Alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Ismail Mtambo na Mwinyi Kazimoto Mwitula, na mwamuzi Osman Kazi mzee wa kipenga cha mwisho akafunika kwamba ni mkwaju wa penalty. Wakati kaka yake amekwenda nje kwa misuli kumkamata, Abdu Kiba anachukua jukumu la kuitafutia bao la 4 Team Kiba, kufanya angalau mambo kuwa mepesi. Abdu Kiba amecheza mlinda mlango Kabali Faraji na kaka yake anaanguka chali. Kaka yake alikosa mkwaju wa penalty katika mchezo wa mwaka jana kwa kuwa wanapenda kutoa draw, na yeye mdogo mtu amekosa mwaka huu. Wakienda nyumbani watatambiana. Penalty nyingine, mkwaju mwingine wa penalty. Ajibu anamwambia we Kiba una lolote wewe. Abdu Kiba anakwenda kuchukua tena. Shemeji alitaka kwenda kupiga, akaambiwa hapana, subiri. Abdu Kiba katika jukumu la kuitafutia tena bao la 4 Team Kiba, akiwa amevaa kitambaa cha unahodha alichokivua kaka yake Ali Kiba. Atafanya nini kwa mara nyingine tena? Abdu Kiba amecheza tena mlinda mlango Kabali Faraj. Abdu Kiba anagongwa na nyoka mara mbili kwenye shimo moja, kaka yake akiwa hana nguvu hata kidogo, mara mbili mfululizo anakosa mkwaju wa penalty. Kabali Faraja anawakatalia tena Team Kiba. Alikwenda kucheza Mwinyi Kazimoto, Osman Kazi akasema hapana, ni mkwaju wa penalty. Akaenda akapiga kimadoido na akaenda akaucheza tena mlinda mlango Kabali Faraj. Penalty mbili mfululizo zimekoswa na Abdu Kiba, wakati mwaka jana Ali Kiba alikosa penalty moja. Wanatota Team Kiba kwa mara ya pili mtawalia katika mchezo huu wa kampeni ya Nifuate chini ya Sama Kiba Foundation, na mchezo mwaka huu unamalizika kwa mabao 5-3, burudani ikiwa imeonekana ya kutosha tu, ubadilishano wa jezi ukiwa unaendelea, Masayo anamwambia Kazimoto, nimeona ile kwamba ulikwenda kucheza kichwa, lakini ndio hivyo tena, ukafunikwa mkwaju wa penalty. Lakini Abdu Kiba, nahodha msaidizi wa timu Kiba, akaenda kuiangusha timu yake kwa kukosa mikwaju miwili ya penalty, na wakaenda kupongezana timu zote mbili. Haji Sunday Manara Dela Boss akienda sasa, unaweza ukajua ni jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kutamba baada ya kipigo ambacho wamekitoa kwa timu Kiba. Sasa Sudi Brown sijui atatoa zile laki tano tano kwa sisi waandishi, maana aliahidi kama timu Samatta itashinda anakwenda kutoa laki tano tano kwa waandishi. Dela Boss akiwa anakwenda kuwapongeza wachezaji, akiwa amebebwa na Tundaman, anamwambia una lolote, umechukua kamba za kutosha. Ni burudani katika kila pembe, ni burudani kwa kila namna. Hassan Dilunga akienda kupongezwa licha ya kwamba leo hii amecheza upande wa timu Kiba ambao si upande wa Haji Manara, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya hisani. Mohamed Samatta akienda kubadilishana jezi kuonesha uungwana baada ya mchezo kumalizika, kuonesha kwamba ilikuwa ni mchezo wa burudani, ilikuwa ni mchezo wa hisani kwa mwaka wa pili mfululizo. Bao ya Hassan Kessy Ramadhan kwa mkwaju wa penalty, mawili ya Mbwana Ali Samatta, moja la Thomas Ulimwengu.
Mpira umekamilika na unaweza ukaona zile highlight zikionyeshwa hapo kwa kile kilichojitokeza. Utamu wa mchezo huu ni kwamba huu mchezo unapomalizika leo ndio unaanza mchezo mwingine mwakani, lakini pia kuangalia mahesabu na wewe mtazamaji ambao uko nyumbani kuweza kuchangia taasisi ya Sama Kiba kwa ajili ya kile ambacho unakirudisha kwa jamii. Lakini kabla tujaenda mbali, kwa wale waliotuleta kuna maswali mawili. Mohamed Samatta na Abdu Kiba walikuja studio wakatambiana. Mpira umekamilika. Mohamed, vipi?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Mbona Abdu anaangalia chini?
Mwache angalie chini kwa sababu nilikwambia ataishia kwenye stage, tukifika kwenye pichi shughuli yake imekwisha. Nilishakwambia mapema hilo.
Abdu, inakuwaje?
Safi, vipi? Ah, nini?
Mbona niaibisha hivi?
No, sijakuaibisha ila ni matokeo. Nimepata nafasi lakini nimeshindwa kuzitumia kwa sababu ya nadhani mchezo ulikuwa mgumu, umeonekana saa yeah.
Ali analalamika kwa kuaibisha. Mike hapo Ali. Amekuaibisha.
Unajua mchezo wa mpira ndio ulivyo. Umeelewa bwana? Kama nilivyosema mwanzo. Bwana huyu champion rafiki. Haiwezekani tumwaibishe na kwa ukamu. Abdu Kiba kafanya kusudi kapiga nje. Makusudi.
Ali, wewe golikipa.
Nimemwambia bwana usije ukafanya kitendo kama hicho ukamwaibisha champion.
Wewe si golikipa. Penalty ya kwanza uliipangua.
Bwana.
Ndio.
Kwa nini ulienda kupangua penalty ya pili? Kilikuonyesha atapiga huku.
Kitu cha kwanza ambacho nilijua lazima atapiga huku, kwa sababu nilijua mara kwanza akapiga kule, atajua lazima mara pili nirudi kule kule, kwa sababu sinajua sio mchezaji huyu mwimbaji. Na ndiko nilikoenda na ndipo alipoleta.
Wewe huyu sio mchezaji kapiga malingi watu kaingiza nao. Sio mchezaji vipi?
Na Mbwana na Ali, sogea Mbwana hapa na Ali, mnayo mic hiyo hapo wawili.
Tupo hapa. Shika mic yako sasa hivi.
Lakini wanasema kila chenye mwanzo kikosi na mwisho, na tumeweza kufurahisha watu walioko nyumbani. Kiba ameonekana kweli una mpira. Sijui kwa nini Juma Mgunda alikuwa akupi nafasi huko vizuri, au ulikuwa unaogopa kwenda Tanga vibetri, lakini uwezo unao. Mbwana, tumeweza kuona ukichagua kikosi cha wachezaji wengi waliocheza muda mrefu, lakini walikuwa na malengo na pasi zao zinafika. Chanzo cha kuwachagua wakina Kiemba, Boban, wachezaji ambao wamecheza muda mrefu tofauti na kikosi cha Kiba ambacho kina wachezaji wanaotamba sasa hivi ni nini?
Mimi nina kitu kimoja. Nafikiri ni kila mtu ana aina ya kuamini wachezaji ambao wanawaamini, si ndio? Mimi nilikuwa naamini kizazi cha sasa hivi na kizazi kilichopita. Kizazi kilichopita kilikuwa bora sana. Japo mimi ni mmoja wapo wa kizazi cha sasa hivi, lakini naamini kizazi kilichopita kilikuwa kina wachezaji wengi ambao ni bora zaidi kuliko kizazi cha sasa hivi. Lakini kila mtu anaamini kizazi chake. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana nimechagua wengi ambao walikuwa wamepita.
Naam, kwa hili sasa limekamilika. Shughuli kubwa iko wapi Ali pamoja na Samatta? Tayari shughuli ya mpira imekamilika. Lengo kubwa ni kusaidia jamii. Inawezekana pesa isiwe imefikia pale ambapo mlitaka ifikie, maeneo ambayo ulikuwa mnayatizamia.
Yamepelea wapi, na labda ambao wanaangalia waweze kuongezea kile ambacho hakipo, na kama watataka kuongezea labda watumie njia gani ili waweze kuongeza mfuko kwa ajili ya kusaidia hawa yatima, madawati, albino pamoja na vile ambavyo wamekuwa wamevilenga.
So far tujajua bado kwa sababu ndo kwanza tumemaliza mchezo. Tutawachia watu wetu, tuna timu yetu ambayo inashughulikia hili. Kwa hivyo kitu kinachotakiwa tu ni kwamba watu yoyote mwenye nia, mwenye moyo wa kutoa, tutatoa information za kuweza kufikisha mchango wako kokote pale ulipo uweze kutufikia. Wanakaribisha kwa sababu Samakiba Foundation sio tu kwa sababu ya hii game, basi ndo basi michango imeisha, lakini tutaweza kutoa emails na details zetu zote kuweza kujua jinsi ya kututumia michango yao.
Samatta, umekuwa na mwaka mzuri nje. Umeweza kupata Golden Boot, umeweza kuhamasisha vijana wengi sana kwamba ili kuweza kufikia mafanikio ni lazima uhangaike. Umetoka African Lyon, umeenda Simba, umeweza kufanikiwa kwenda TP Mazembe japo pesa ilikuwa kubwa. Leo yuko Belgium na labda tunaangalia uende ukaenda zaidi ya hapo kutokana na performance yako ya mwaka huu. Kurudisha kwa jamii kunatokana na jitihada pia ya mtu ambaye ameifanya ili kuweza kufikia lile lengo na kuweza sasa kusaidia. Nini ushauri wako wewe, na pia swali hilo litakwenda kwako Kiba?
Mimi nafikiri inawezekana ukawa katika mafanikio umejisaidia mwenyewe, umeweza kuhangaika, umejitahidi mpaka umefika ulipofika, lakini mwisho wa siku tusisahau kwamba kuna wengine ambao wanatamani pia wawe hivyo, lakini hawana uwezo huo. Kwa mfano ninapozungumzia watu ambao wenye ulemavu, leo ukimwambia kwamba awe kwenye kiwango bora kama cha kwangu mimi, nafikiri hata soka lenyewe la walemavu hapa Tanzania ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Kwa hiyo tunajaribu kurudisha kwa jamii. Kweli Mungu alitupa sisi bahati, tupo kwa wazima, tunaweza kujitahidi tukafika mbali. Lakini kuna watu ambao hawana uwezo huo. Kwa hiyo tujitahidi, si mimi au Ali peke yake. Mtu yoyote ambaye anapata hii nafasi, ambaye ameenda mbali, ajitahidi. Kuna watu ambao walikuwa wana uhitaji lakini hawawezi kufika kule. Kwa hiyo ajitahidi arudi kwao pia na kujaribu kuwasaidia kwa kimoja au viwili ambavyo wana uwezo navyo.
Naam, ni Samakiba ambao wameweza kutuweka hapa, na mwakani Samatta aliniuma sikio tu akaniambia amewasiliana na wachezaji mbalimbali, huenda tukawa na Mo Salah, vile vile Sadio Mane. Mmoja ataenda kwa timu ya Kiba ambayo bado anashangilia ushindi wa Liverpool, lakini mwingine atakuwa kwenye timu ya Mbwana, na hivyo inawezekana kabisa kwamba kukawa kuna wachezaji wengi wa kimataifa watakaokuja kusaidia mfuko huu wa Samakiba. Basi au nimalizie mimi. Yo!
Maliza tu.
Yo!
Yeah baba.
Papere.
Nashukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Imekuwa ni jioni yenye burudani ya kutosha sana, imekuwa ni jioni yenye mafanikio makubwa sana kwa mchezo huu wa Samakiba Foundation yenye jina la Nifuate, na hakika burudani imekamilika. Hakuna la ziada kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Koda. Mchezo umemalizika, Team Samatta 6 na Team Kiba 3. Uwe na jioni njema wa Ramadhan Makbul.